Tumekuwa tukitumia baadhi ya Watanzania ambao ni wazalendo kuriski maisha yao, lakini ili tupate information. Hili swala kwa mfano la Tanzanite, najua mna flash, ingawaje bado hamjanikabidhi hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini mimi nilikuwa nayo yangu hii hapa, nimekaa nayo kwa muda mrefu. Wapo Watanzania wazalendo wanaofanya kazi kule. Mwingine unaweza ukamwona ni mchimbaji tu, mwingine unaweza ukamdharau tu ukasema huyu si chochote, lakini wako kwenye kazi hii. Kwa sababu ni vita, tunajitahidi kwa mbinu zote kutumia hizo mbinu za kivita. Maaskari wetu wanafahamu na maaskari wengine wote, unapokuwa na vita huwa wana tabia ya kutuma baadhi ya maaskari kule kwenda wakawe pati ya maadui. Atafanya kazi kama ni adui, hata akiamua siku nyingine kwenda kupigana atapigana kwa upande wa adui. Na wale watu maaskari wa namna hiyo wanapokuja kujulikana, adhabu yao huwa ni kifo. Na askari wa namna hii anapotumwa kwenda kwenye kazi hiyo, huwa anajihesabu maisha yake ni hafu hafu, kwa sababu kuna probability nyingi za yeye kuuawa. Anaweza akauawa na maadui, lakini pia atakapotoa taarifa kwa maaskari wenzake kwamba tuko mahali fulani, labda bondeni, wale wenzake watakapoanza kushambulia wale maadui, uwezekano wa yeye kushambuliwa nao upo mkubwa. Na saa nyingine maadui wanapotekwa, asipoangalia anaweza akauawa na watu wake, mpaka pawepo na mtu ambaye atasema jamani, huyo ndiye mwenzetu. Na inawezekana anaweza akatambulishwa hivyo wakati ameshasulubiwa vya kutosha. Sasa nataka niwaambie kiukweli tu, katika mchakato huu wapo wenzetu tuliowatuma. Kwa mfano, kwa sasa hivi kwenye hidha almasi, siku 4 kama 5 zimepita, tumeshika shehena ya almasi pale yenye kilo karibu 15.5, 19, yes, na imegawanyika katika klasi zaidi ya 3. Kwa taarifa niliyoipata mpaka jana, wao walikuwa na claim ile almasi thamani yake ni dola milioni 14. Tumewapeleka hao hao maaskari wetu ambao walikaa huko huko, ile dhahabu ile almasi zile kubwa kubwa waliclaim ni kilo 4. Mpaka jana walipokuwa wakizipima zilikuwa kilo zaidi ya 8. Sasa mtashangaa ndugu wananchi, wanaofanya hiyo kazi ni Profesa Mruma. Aliyevumbua hayo mabaya ni Profesa Mruma.
Aliyekuwa anatupa information zote za kule mpaka sisi wengine tukafahamu kwamba kule tunaibiwa, tunapigwa, kwamba ilikuwa share 50% mpaka 25% na documentation zote ni yeye. Ni hiyo hiyo hadithi ya askari unampeleka kule avumilie hata kama wakitekwa na yeye anatekwa. God oye. Kwa hiyo napenda mimi kuwashukuru sana tume za Bunge, mmefanya kazi nzuri. Nataka kuhakikishia yote yaliyoandikwa humu 100% serikali itayasimamia. Haiwezekani Tanzanite iko kwenye wilaya moja tu. Kwa miaka yote sisi tumefaidika 5.2%. Ni aibu. Hata kama tungeamua kujenga ukuta kuzungusha wilaya yote tungeweza. Hata tungeamua kufunga kamera kwenye miti kila mmoja tuone, tunaweza. Walinzi wetu wapo na ni waaminifu, lakini tumechukua walinzi wa nchi zingine ndio wanalinda pale.